Shalom, shalom. Nataka nizungumze nao kwa somo zuri hili linaloitwa somo la agano la damu au somo la agano ya damu. Biblia nasema katika kitabu cha Kutoka 12 mpaka mstari wake wa 30. Mstari wa kwanza nasema, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, au sisi. Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Na sasa ni mwezi wa kwanza. Namba moja kwa Kiswahili kizuri kabisa cha Kibiblia au mwanzo tunaiona kwamba ni Alfa. Lakini nimejaribu kuangalia tarehe 12, na hii ni Kutoka 12, ukienda mstari wa 12 pia unapata kitu. Sasa tarehe 12 kuna agano ambalo nilifanya. Kwa hiyo nilipokuta tena agano la damu, na baada ya siku ya tarehe 19 tukainywa damu na mwili. Sasa wakati Mungu ananisemesha hiki kitu, kumbe mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi. Sasa tofautisha mwezi na miezi. Kwa hiyo mwezi huu ni mwanzo wa miezi. Utakuwa ni mwezi wa kwanza kwetu. Kwa hiyo miezi ile yote iko kwenye mwezi. Itakuwa ngumu kuelewa, lakini itabidi uelewe. Miezi iko kwenye mwezi. Kwa hiyo kama miezi iko kwenye mwezi, kwa hiyo kuna kitu katika Alfa. Kwa hiyo mwezi wa kwanza umebeba miezi yote. Yaani mwezi wa kwanza ni tumbo la watoto wote watakaoingia kwenye ile tumbo. Sasa basi, ukienda mstari wa 12 anasema hivi, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huu, nami nitapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wote katika nchi ya Misri. Kwa hiyo kama Mungu amewatandika wazaliwa wa kwanza katika nchi ya Misri, asema wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wanyama, miungu yote ya Misri, mimi ndimi Bwana. Nimejaribu kuchunguza na kuangalia, hakuna Mtanzania waye yeyote asiyekuwa na miungu ndani yake. Sasa najua unaweza kaniambia nimeokoka. Sasa kuna kuokoka alafu kuna kuokolewa kwalo. Kama umeokoka alafu hujafanya hiki kitu, kwenda kwenye mstari wa 5 anasema hivi kwamba mwana kondoo wenu atakuwa hana ila mume wa mwana mmoja wa mwaka mmoja, mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi. Tajaribu kuruka hivyo ili nikupeleke kwenye point fulani. Mstari wa 7 anasema nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizilingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Sasa ambaye ana ila ndani au ambaye ana ila, manake ni kwamba ni kondoo au ni mbuzi ambaye hajaanza kufanya mapenzi.
Kama ni mbuzi ambaye hajaanza kufanya mapenzi, Yesu Kristo tunamuona akufanya mapenzi, akulala na mwanaume, ila tunamuona yeye ni sehemu pekee alibeba dhambi zetu. Anaposema kwamba kwenye milango yenu au kwenye hekalu lenu, kwenye mimo yenu au kwenye hekalu lenu, wewe ndiyo hekalu. Kama wewe ndiyo hekalu, basi ni sehemu pekee ambayo damu ile inapoingia ndani. Mstari wa 8 anasema watakula nyama yake usiku ule ule iliyookwa motoni, pamoja tena pamoja na mboga zenye uchungu. Woo! Lakini mstari wa 12 ananiambia tena kitu kingine. Mungu anasema maana nitapita hivyo katika kuwapiga. Katika mstari wake wa 13 anasema na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwepo pigo lolote litakalowaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Haya, somo tamu. Manake ni kwamba awaye yoyote ambaye hajainywa damu na kuila hii nyama ambayo ni mwili wa Kristo ikaingia ndani, na Biblia inasema itakuwa imeokwa katika moto, manake itakuwa imechomwa. Woo! Sasa kuchoma, ukifuatilia vizuri, mkate huwa hauchemshwi, huwa ni kama unachomwa, ni kama unaweka kwenye oven. Manake ni kwamba kama hujaula mwili na damu ya Yesu Kristo, kuna pigo litakupata katika miezi iliyoko mbele yako. Na kama hujafanya agano ndani ya huu mwezi, miezi iliyoko mbele itakuwa hatarishi kwa maisha ya kwako. Kwa nini? Hujatengeneza msingi wa nyumba. Kama hujatengeneza msingi wa nyumba, ni sawa Yesu alivyosema, kuna mpumbavu mmoja alijenga nyumba juu ya nini? Ya mchanga, na mwingine akajenga juu ya nini? Ya mwamba. Je, ni nani ambaye upepo ulipiga na maji yakapita ikaenda? Aliyejenga juu ya mwamba, ile jengo alikwenda. Ila aliyejenga juu ya mchanga, maji alivyokuja na upepo alivyokuja akaenda na maji. Kuna watu wa mara nyingi mnapenda kusema mwaka huu umekuwa mgumu. Kuna watu wamekuwa mkipenda kusema kwamba mwaka umekuwa mbaya. No, mwaka hujawahi kuwa mbaya, mwaka hujawahi kuwa mgumu, ila wewe ndio umekuwa mbaya, ila wewe ndio umekuwa mgumu. Mwaka huo unajiendesha, ila aliyoko kwenye mwaka anahitaji vile vilivyoko kwenye mwaka, kwa sababu vipo kwa ajili yake yeye, ila asipokuwa na akili vitaenda, kwa sababu hajawa na akili. Huwa mtoto anapokuwa yuko tumboni huwa anakula cha mama kilichoko ndani. Na ni wajibu wake mama ale ili mtoto aliyoko ndani ale, asipokula atakufa. Haya ya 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 ya. Nisikia nikwambie, kuna kitu Mungu amekuandalia ndani ya mwezi. Ni wajibu wako kuinywa damu na kuula mwili ndani ya huu mwezi, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu amekusudia kufanya kwako, kama jinsi alivyoanza pale. Ninapenda huo mstari wa pili. Kuna kitu, mtu wa Mungu nisikilize, kuna kitu ndani ya huu mwaka, na kama kuna kitu ndani ya huu mwaka, maana yake ni kwamba chochote ambacho umekianza vizuri kitakuwa na baraka tu, lakini chochote ulichokianza vibaya kitakuwa kibaya tu. Soma vizuri huo ujumbe na usikilize ujumbe na kubariki na kuombea yoyote ambaye atakuwa aliinywa damu na yoyote ambaye atakuwa aliila nyama ambayo ni mwili wa Kristo, basi neema ya Mungu itawale juu yako. Lakini kama hujainywa damu, tafadhali kaigonge damu, kaure mwili, ukaifanye agano, ili miezi iliyoko mbele huo umeitengenezea mlango ndani ya huu mwezi wa kwanza, sawa na ujumbe huu ambao nimeunganisha na klipu hii. Neema Mungu itawale juu yako, nguvu za Mungu zitawale juu yako, na kuombea Mungu akupe fedha, Mungu akuinue, Mungu akurehemu, Mungu akutetee. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, say amen. Archbishop mtoto wa Sia1 prophet Mlokozi. Mungu akutunze na Mungu akuangaze nuru ya uso wake katika jina la Yesu, amen.